Haleluya, haleluya, haleluya. Ni ndugu yako mwinjilisti Peter Dennis Manianguru, au askofu wa kanda msaidizi kanda ya Morogoro, Dr. Peter Dennis Manianguru, nikihubiri injili ya uzima kutoka Morogoro na kuletea habari hizi njema wewe unayenisikia, mpenzi kabisa na shabiki wa TVSibuka Television, katika kipindi hiki muhimu cha Kimbilia kwa Yesu. Kipindi muhimu cha Kimbilia kwa Yesu. Ndugu yako nakuletea sasa neno la uzima ili uweze kuona neema ya Mungu iliyo kuu inavyotenda kazi juu ya watu wake. Haleluya. Nataka tuanze na maombi. Funika macho yako tuweze kumwomba Mungu. Baba Mungu mtakatifu, Mungu wetu uliye mkuu, mwenye nguvu zote na uweza wote na mamlaka, wewe pekee ndiye mwamba halisi, Mungu mkuu unayetupenda upeo, mwamba halisi unayetenda mambo makuu siku zote, Mungu usiyebadilika na wala hutabadilika. Matendo yako ni makuu daima, uaminifu wako kwetu vizazi na vizazi. Nitumie Bwana kama chombo kunena siri ya ufalme wako. Bwana, saa hii yuko tayari kusikia habari ya ufalme wako na nguvu zako na uwezo wako mkuu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kushukuru, amen. Basi siku ya leo na ujumbe mwema kabisa unaoitwa kuwaamsha mashujaa, kuwaamsha mashujaa, kuwaamsha mashujaa. Ndivyo ambavyo nataka niseme maneno haya. Shujaa ni mtu ambaye ana uwezo wa kupambana na maadui na kuwaweza wote, na kuwaweza wote, hata kama wanaweza kuwa kundi kubwa la wale wanaomfanyia mabaya, wale ambao wamekusudia kumletea madhara kwenye maisha yake, lakini anao uwezo mkubwa wa kupambana na maadui zake na hatimaye kuwashinda, kuwashinda, kuwashinda. Na hayo tumeona baadhi ya watu ambao wanasomwa katika maandiko, lakini siku ya leo nataka niongee na wewe unayenisikiliza, mpendwa wangu mtazamaji, kwamba hivi ninavyoongea katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu, naongea na shujaa. Ninaamini ya kwamba wewe ni mmoja wa mashujaa ambao unapaswa kujifahamu, unapaswa kuamka, unapaswa kuchukua nafasi yako, unapaswa kuchukua hatua yako. Mungu amewekeza nguvu isiyo ya kawaida kwenye maisha yako, lakini unaweza usijielewe, unaweza usijifahamu. Na kwa sababu hiyo ukawa unashindwa katika mambo ambayo ulipaswa ushinde, katika mambo ambayo ulipaswa uwe na viwango vya hali ya juu vya ushindi, lakini unashindwa kwa sababu huenda umeambiwa na watu ya kwamba wewe si lolote wala si chochote. Huenda umetwezwa na wengine, wamekuona huna maana, wamekuona huna uwezo, wamekuona wewe, wengine wanajiita majina mabaya sana. Mwingine anasema mimi ni kama tu kajitu tu fulani kasiko na maana. Tena wengine wanasema hivi, mimi ni mtu mbele ya watu. Mimi ni mtu mbele ya watu. Kwa hiyo anaanza kujiona yeye mwenyewe asiyefaa kitu. Anaanza kujiona kwamba yeye mbele za watu, wako watu wanaostahili kuitwa watu na wako ambao hawana hadhi ya kuitwa watu. Sasa sijui una hadhi ya kuitwa nani, lakini nataka nikwambie leo, anza kujiona vizuri kuanzia sasa ya kwamba wewe ni mtu maalum. Mungu amekuweka duniani kwa sababu maalum. Amekuita duniani kwa sababu maalum.
Watu ambao inawezekana tuliwaheshimu, tuliwaona ya kwamba wao ndio wanafaa kuitwa watu, huenda hawapo leo katika dunia hii. Huenda wao wameondoka. Wakati mwingine wengine wamekufa hata kwa magonjwa mengine labda ya aibu, yanaitwa magonjwa ya aibu. Wengine wamekufa na hali tu ya udhaifu wa kawaida wa matatizo ambayo yanawakabili wanadamu, na wengine wamekufa kwa ghafla na hata sababu ya vifo vyao haielezeki. Lakini wewe ambaye unaona ni kama ulikuwepo duniani kwa bahati mbaya, ulizaliwa kwa bahati mbaya, ni kama haukukuwa na mpango wa kuwepo kwako duniani kwa sababu ya yale mapito unayopitia, yale maisha unayoishi, ile hali ulionayo, unajiona hauna thamani, na kwa sababu hiyo unaona ya kwamba wewe ni kama haukustahili. Kuna mtu mmoja nilimshangaa sana, kutana na mtu mmoja akasema, ni afadhali ningezaliwa kuwa mbwa katika nchi ya Marekani au nchi za Ulaya kuliko kuzaliwa kuwa Mwafrika katika nchi ya Tanzania. Yaani anaona uthamani wa leo mbwa, anawaona wao ni wathamani kuliko yeye alivyo. Anajiona kwa sababu jinsi ambavyo wale wanawapa thamani wale mbwa, wanawathamini, wanawatunza, na jinsi ambavyo yeye anapita kwenye changamoto fulani, anaona afadhali angezaliwa kuwa mbwa kule kwenye nchi. Nataka niseme ya kwamba wewe ni mtu wa maana, ni mtu wa maana. Na kwa sababu hiyo neema ya Mungu ikitokea zaidi na zaidi, sisi tulioko huku Afrika ndio haswa tunayo nafasi kubwa ya kuwasaidia ndugu zetu walioko katika nchi za Ulaya na Marekani na mataifa mbalimbali ambako kuna chachu kubwa sana ya mambo ya mabaya ya kutisha, maisha kama ya ushoga, maisha kama ya ulevi wa mabangi, maisha kama ya kutengeneza makokaini na hali kadhalika, vitu mbalimbali. Wamejichokea maisha yao, wanaishi maisha mabovu yasiyofaa, wanatenda vitu vya aibu kwa sababu wameshajichukia hata wao wengine wao wameshajiona wasiofaa, wanafanya mambo ya kuchukiza, na hata wengine wanaamua kujipoteza maisha yao kwa sababu wanaona ni vitu visivyofaa. Kwa hiyo nataka nikuamshe shujaa, nataka nikuamshe shujaa. Nisome kitabu kile cha Yoel, kitabu kile cha Yoel ndicho kinachotuongoza leo. Yoeli sura ile ya 3. Yoeli sura ile ya 3. Hapo ndiko kuna ujumbe ambao Bwana ametupa katika siku ya leo. Sura ile ya 3, kitabu cha Yoeli sura ile ya 3, na nitaanza kusoma ule mstari wa 9. Ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, tangazeni haya kati ya mataifa, takaseni vita, waamsheni mashujaa, watu wa vita, na wakaribie na wapande juu. Yafueni majembe yenu yawe panga, na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme, mimi ni hodari.
Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Fanyeni haraka mje, enyi mataifa yote wa pande zote, jikusanyeni pamoja, na huko wateremshe mashujaa wako wote. Ee Bwana, wateremshe mashujaa wako wote. Ee Bwana, haya ni maneno yanayokutia moyo. Pendwa msikilizaji wangu, inawezekana unaonewa kwa sababu umelala usingizi. Unaonewa kwa sababu hujielewi nafasi yako. Unaonewa kwa sababu huelewi wewe ni nani. Mungu amekuleta kwa makusudi gani? Mungu amekuleta kwa sababu gani? Lakini nataka nikwambie, katika sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo, sura ile ya kwanza, ule mstari wa 27 na 28, Bwana anazungumza habari ya kumfanya mtu na kumuumba mwanadamu. Bwana anasema tumfanye mtu kwa sura yetu, tumfanye mtu wakatawale samaki wa baharini, wakatawale wanyama wa kondeni, wakatawale kila kitu cha kazi ya mikono yetu. Oh, utatu mkamilifu wa Mungu unaandaa mwanadamu akatengenezwa, mwanadamu akaumbwa awe mfano wa Mungu, lakini akapewa kazi ya kutawala kama Mungu anavyomiliki dunia yote, kama Mungu anavyotawala kila mahali. Akaweka mamlaka ya utawala ndani yako. Wewe unayenisikiliza, una mamlaka ya kutawala, ya kutawala hali ya hewa, ya kutawala mazingira, ya kutawala hata wanyama tunaowaona wamewekwa chini ya mamlaka ya mwanadamu. Tunapoona viumbe vingine hata vilivyo ndani ya maji, wewe umepewa mamlaka ya kutawala. Nisikilize nikwambie siku ya leo, nataka nikwambie, haijalishi unapita kwenye mazingira gani, haijalishi umepata majaribu ya aina gani, haijalishi umepata tabu na shida za namna gani, lakini Bwana anasema umezaliwa ili utiishe dunia, umezaliwa ili uvitiishe viumbe vingine, utiishe mamlaka hata zile zinazokuonea leo pasipo kujijua, zinapaswa ziwe chini ya mamlaka yako. Biblia inasema shetani amesetwa upesi chini ya miguu yetu. Amemseta Bwana Yesu kwenye miguu yetu. Hana mamlaka tena juu yako, hana mamlaka kwenye maisha yako. Lakini nataka nikwambie uongo wa shetani na kukubali kuyafuata matendo yake na kukubali kufuata njia zake zisizofaa, hizo zimekufanya uwe chini ya mamlaka yake. Ndiyo maana leo hata vitu vidogo vinakuonea. Hata ukisikia tu bundi analia usiku wakati unataka kulala, jirani kwenye mti wako ulio jirani hapo, tayari usingizi wako unaondoka, mashaka yako yanakuwa makubwa. Ukisikia tu paka wanalia hapo jirani, hey, ni hatari. Unaweza usilale usiku kucha.
Au ukahama nyumba hiyo kwa sababu tu paka amelila jiani. Ni kwa sababu maisha yako yameshakuwa mateka, unanyanyaswa na adui. Kumbe wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, una ushujaa ndani yako. Ukifunguliwa macho ukaelewa, utajua una mamlaka isiyo ya kawaida. Na leo ukiamua ukaingia upande wa pili, ukaamua kumpokea Yesu na kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, Yesu akaingia ndani ya moyo wako, Yesu akaingia ndani kwenye moyo, atabadilisha moyo wako, atabadilisha uelekeo wako, atabadilisha nia yako ya ndani, atakudhihirishia nguvu na uwezo ulionao, atakudhihirishia ya kwamba wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mtu wa kipekee, ni mtu maalum ambaye unapaswa kusimama kwenye nafasi yako. Nisikilize, ndivyo ambavyo maandiko yanasema. Kwanza Mungu anaandika, anasema tangazeni haya katika mataifa, mataifa yote watangaziwe habari hizi, tangazeni kote, takaseni vita, takaseni vita. Oh, unapozungumza neno hili nasikia chaza inaumuka ndani ya moyo wangu. Takaseni vita. Oh, takasa maana yake kuiruhusu. Takasa maana yake kuipa kibali. Takasa maana yake kuruhusiwa. Takaseni vita, tangazeni vita. Nakwambia una vita unanitazama. Ulikuwa umelala usingizi wakati adui wako wameamka, wakati adui yako wana mipango ya kukumaliza, wakati adui yako wana mipango ya kuondoa uhai wako, wakati adui zako wanakutafuta wakumalize. Wengine wanataka kutumia majini, wengine wameamua kukuletea mizengwe kazini, ufukuzwe kwenye ofisi yako. Wengine wanataka kuondoa kizazi ulicho nacho. Wengine wanataka kuua watoto wako, wanataka kukutajirisha kwa kuangamiza familia yako. Oh, wanaingia mikataba ya kishetani. Kuna vita imeandaliwa kwa ajili yako. Adui zako wameandaa, watu wa ajabu wasio na uwezo wameandaa mambo mabaya, lakini kwa sababu umelala usingizi, adui atakupata, adui atakuangamiza. Lakini nataka nikuzitue sasa, nikuambie amka, ewe shujaa, amka, ewe shujaa, amka. Bwana anajivunia juu yako, anasema waamsheni mashujaa, watu wa vita, maana vita imetakaswa, vita inatangazwa. Nakumbuka mwaka ule 78 na 79, wakati hayati baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa rais wetu, mwanzilishi wa taifa, jinsi alivyoweza kuwa na uvumilivu wa kutosha. Kila wakati alikuwa anawaambia watu wengine kwenye mataifa mbalimbali, akawaambia jamani, mkemeeni huyu nduli, mkemeeni huyu Idi Amin, anatutesa. Mara ametupa mabomu pale Mwanza, mara ametupa mabomu kule Kagera. Muonye tu hata kwa maneno, mumuonye tu hata kwa maneno kwamba hii tabia sio nzuri kuwafanyia wengine.
Lakini wengi wakanyamaza. Aliotegemea waonye mataifa mengine wamuonye Idi Amin, hakuna aliyeweza kuonya. Lakini ndipo alipotamka, aliposema mwenyewe, hiyo ndio naita kutakasa vita. Akasema, nataka dunia ijue, nataka dunia ijue ya kwamba tumeamua kumpiga, tutampiga Idi Amin. Ni maneno aliyokuwa anasema kiongozi wetu wa taifa. Akasema maneno ya ajabu, akasema natangaza ya kwamba nia ya kumpiga Idi Amin tunayo, uwezo wa kumpiga tunao, sababu tu ya kumpiga tunayo, tunampiga, tunampiga. Na akawaambia wananchi wa Tanzania, wakulima waendelee na kazi zao, tunawapeleka vijana kupambana na lazima tutashinda. Alisema maneno ya kuwainua Watanzania na Watanzania wakainuka. Nilimwona askari mmoja anatamka maneno mazito, anasema apigwe Nduli Amini, na wengine wakaitikia apigwe. Watu walikuwa na ujasiri, watu walikuwa na nguvu, kwa sababu vita ilikuwa imetakaswa, vita ilikuwa imetangazwa. Nisikilize, maandiko yanasema takaseni vita, tangazeni haya katika mataifa, takaseni vita. Hii sio vita ya Tanzania pekee, hii sio vita ya Nduli Amin, hii ni vita ya kiroho inayotangazwa juu yako, ni vita ya kiroho inayotangazwa kwenye eneo lako, ni vita ya kiroho inayotangazwa kwenye sehemu uliopo. Hiyo ndio vita inayotangazwa, hiyo ndio vita iliyotakaswa. Maandiko yanasema tangazeni vita. Nataka nikwambie ndugu yangu unayenisikiliza siku ya leo, unayenisikiliza wakati huu, vita imeshatangazwa, vita imeshatakaswa, imeshatangazwa. Hakuna namna yoyote, ni vita imetangazwa tu. Lazima vita, lazima. Hiyo vita haina mwanaume, haina mwanamke, haina kijana wa kike wa kiume, haina msomi wala asiyesoma, haina mtu yoyote anayejiona kwamba huyu hastahili kwenye vita, wala sio kama ile iliyotangazwa ya kuanza kuangalia waoga ni akina nani, waachane na hiyo vita. Nasema hii vita ina kila mwanadamu. Ndio maana maandiko yanasema mataifa yote, mataifa yote, karibia zote za dunia vina vita imetangazwa. Hiyo vita ni ya kuhujumiwa, hiyo vita ni ya kuondolewa kibali, hiyo vita ni ya kuondolea hali yako ya kuona. Kama umekuwa kipofu huoni, kama umelala usingizi fo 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 fo, usingizi mpaka na udenda unatoka, unakuta mtu anakoroma, kumbe ni shujaa limelala, shujaa limelala, limelala usingizi. Maandiko yanasema waamsheni mashujaa, waamsheni washujaa, watu wa vita. Na sasa ziko zana za vita. Wako mashujaa wengine wamekuja mbio waliposikia waiteni mashujaa, lakini wamekuja na zana za kutafutia chakula, na zana hizo ni jembe na pamoja na mundu ya kuvunia mpunga, wala sio ya kulimia. Hizo ni zana, zana Ambazo hazina kazi. Na ndio maana tunaambiwa tubadilishe. Maandiko yanasema, ndiyo mstari wa 10, yafueni majembe yenu yawe panga. Fua, ligonge sawasawa hilo jembe, lirekebishe jembe ulilo nalo. Hiyo sio silaha ya vita, hiyo ni silaha ya amani, hiyo ni silaha ya kutafutia chakula, lakini igeuze, ibadilishe. Wengine wanazo silaha za amani kwenye mapambano ya vita, vita kali, wakati wengine wana zana mbaya, wana zana za nguvu za kuangamiza. Wao wanaenda na zana ambazo ni za amani, zana ambazo hazina Mungu aliye hai wala Mungu hajaziridhia. Hiyo ni tofauti na Yehoshafati. Yeye aliruhusiwa na mwenye vita. Mwenye vita akikuruhusu ya kwamba usiende na panga, usiende na mshale, usiende na mkuki, usiende na atomic bomb, usiende na nuclear. Mwenye vita akikuambia nenda tu, mimi ni pamoja nawe, tulia, usio na wasiwasi. Lakini mwenye vita ndiye aliyesema. Mwenye vita aliyeamrisha vita ndiye aliyesema, yafue majembe, majembe yenu yawe mapanga, yawe mapanga, na miundu yenu ifue miundu yako uwe mkuki. Nataka uwe na silaha za vita. Wewe shujaa, amka. Amka kutoka usingizi wako. Amka kutoka kwenye hali ya kujikataa. Amka kutoka kwenye hali ya kujichukia. Wengine wamejichukia mpaka wanakunywa madawa ya kulevya. Wengine wanajichukia mpaka wanajichoma na sindano za madawa ya kulevya. Wengine wamejichukia mpaka anaona mwili wake hauna thamani, cha thamani ni pesa. Ndio maana anasema hapendwi mtu, hapendwi mtu yoyote, ila inapendwa pochi. Maana yake pochi tu ndio ya thamani, hela tu ndio ya thamani kwako. Ndio maana huoni thamani ya mwili wako. Uko tayari maadamu mtu kaja na pesa, huangalii huyu ana tatizo gani, huangalii huyu ana ugonjwa gani, huangalii huyu ametoka wapi. Umefanana na daladala, haichagui wa kumpakia, inaweza kumpakia yeyote, inabeba chochote ndani. Umefanana na hiyo, wanaingia wanaotaka kuingia na wanaotoka wanatoka. Ndio hivyo umepandwa, unajikuta unaenda kufanya mambo yasiyofaa, na huku wewe ni shujaa, umelala usingizi wala hujaamka. Matokeo yake umeharibiwa, umeharibiwa usichana wako, umeharibiwa umama wako, umeharibiwa uzee na ubaba wako, heshima yako imeondoka. Wewe ulikuwa mtu wa kuheshimiwa, wewe ni mtu uliyekuwa wa maarifa pamoja na usomi wako, lakini unaonekana kama usiyesoma. Akili zako umezidiwa, umezidiwa, umezidiwa hata tu na wale wakina Wibari ambao wanajenga nyumba zao hata kwenye majengo ya Ikulu. Wibari wamekuzidi akili, wamekuzidi akili hata wale chungu wanaoweka chakula wakati wa hali, wakati wa njaa, wanakusanya chakula ili wapate shibe, ila wewe hujakusanya. Pesa zako zote unazisambaza, hela zako zimeishia kwa makahaba, akili zako zote haziwazi sawa sawa, huna mawazo ya maana ya kujiponya na mauti, huna mawazo ya maana ya kujiepusha na maovu.
Na ndiyo sababu, kwa sababu pamoja na kwamba ni shujaa, lakini ushujaa wako hauonekani. Unapiga kelele kwa hali unayoiona, unasema mimi tu ni mbugila mbugila, ni mtu tu ambaye sieleweki. Wako wenye kujielewa, lakini sio mimi. Mimi ni basi tu. Ndiyo maana na wako wengine wanaojiita hivyo kwa sababu wameitwa hivyo tangu utoto, walipozaliwa na wazazi wao. Wazazi wao hawakuwa na mpango wa kuwazaa, wamezaliwa kama bahati mbaya. Na wengine wanawake wanaongea maneno mazito mno, wanasema ninataka kuondoa chango, ili chango tu liko tumboni, unajua tunaizalia dunia tu. Mwingine anasubutu kumwambia hata mtoto wake, ndio machangudoa wa kesho hao, ndio machangudoa wajao. Majambazi, tumezaa majambazi tu. Unaona mtoto wake mzuri, watu wengine wanamtamani, ambao wanatamani kuwa na watoto, lakini wewe unamuona wanao ni jambazi ajaye, jambazi ambaye hawezi atakuwa wa thamani, atakuwa mtu wa kuchukiwa na watu wote. Ndio kwa sababu ya maneno haya ulioambiwa. Mwingine anasema nimezaa tu ili kuondoa mauti, kwa sababu madaktari wameniambia nisipozaa nitakufa. Yuko mwingine hata asubiri. Mwingine yuko kanisani, wewe unayenisikiliza, wewe umeokoka na madaktari wengine wamekudanganya. Hey, unasumbuliwa kwa sababu hujapata watoto. Ndani ya tumbo lako kunaonekana kuna mbegu zinazotaka zizalishwe watoto, na ndio sababu inakusumbua sumbua. Basi jitahidi upate kijana fulani yoyote uzae naye, halafu kizaa naye tatizo litaondoka, kwa sababu hili tatizo ni unakuta mabinti ambao wamechelewa kuolewa wanaona hili ni wazo la busara, lakini sasa nimeokoka, nifanyeje? Ngoja nitafute njia ya mkato. Mwingine anaanza kuwaza huenda nifanye kidogo uzinzi nipate mimba, alafu nitaenda kutubu wakati nimezaa mtoto ili Mungu anisamehe, halafu ugonjwa huu na wenyewe uishe. Shujaa, wala usiwaze hilo, usiwaze hilo, usiwaze roho ya mauti, usiwaze mabaya. Mungu anakuchukia kwa sababu ya tabia. Maisha yako yamemchukiza Mungu, mwenendo wako umemchukiza aliyekuumba. Yeye aliyekuweka ili uwe shujaa, uyatende mapenzi yake, umemlet down, umemweka chini na umemshusha viwango vyake, na umeona ni kama Mungu amefanya kazi ambayo sio ya maana kukuumba na kukuweka wewe duniani. Nataka nikwambie wewe ni wa maana. Wacha kujidharau, wacha kujifedhesha, wacha kuingia katika hali ya msononeko. Neno la Mungu linasema nikuamshe. Ndiyo maana ndugu yako nimekuja leo, nataka nikuamshe wewe shujaa. Wewe shujaa, amka kutoka usingizi wa kutokujua. Amka kutoka kwenye usingizi wa kutokujielewa. Amka kutoka kwenye usingizi wa kutokujifahamu. Amka! Amka! Mungu anataka kukuinua. Mungu anataka kukuamsha hapo, halafu yatende mapenzi yake. Uamke, uanze kupambana na adui, na adui yako lazima ashindwe, hata faulu hata mara moja, kwa sababu Mungu amekukubali. Atawafukuza adui zako, atawamaliza adui zako. Ndiyo maana anakuambia ubadilisha hata kauli. Anasema yafueni majembe yenu yawe panga Na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu, aliye dhaifu asiseme mimi dhaifu, mimi hoi, mimi mtu kati ya watu mimi. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Haleluya, mimi ni hodari. Badilisha usemi, badilisha lugha, badilisha maneno. Wakati wa kuendelea kutamka maneno hayo, lazima ubadilike, utafanyika kuwa mtu mpya. Ndivyo maandiko yanavyosema, hata katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 10, Mungu anamwambia Sauli kupitia kinywa cha Samueli nabii, anamwambia Roho wa Mungu atakujilia juu yako, nao utageuzwa, utakuwa mtu mwingine, na wewe utageuzwa. Hautakuwa mtu nyoronyoro tena, hautakuwa mtu legelege tena. Lazima ubadilike. Roho wa Bwana anakubadilisha leo, anakupa nguvu ya kuwa hodari. Utakuwa hodari, utapambana na kila kazi za shetani na utazipiga uzishinde. Bwana yu pamoja nawe, shujaa mwenye kutisha. Mkimbilie Yesu siku ya leo na kushauri kwa moyo wangu wote, ukitaka kumlingana Kristo, ukitaka kutoka kwenye tabu ulizo nazo, ukitaka kutoka kwenye mateso hayo ulio nayo, ukitaka kutoka kwenye shida ulizo nazo, jiunge kwenye kundi la washindi. Umuone Yesu anavyoweza kushindia, umuone Yesu anavyoweza kuinua, uone Yesu anavyoweza kutoa kwenye tabu yako. Nimeona Yesu akinifanyia hivyo mimi mwenyewe. Nimekaa kwenye maeneo yaliyochokwa na watu wengine. Nimekaa kwenye maeneo, nimeishi kwa maeneo yaliyoonekana hayafai, hayafai, ndiyo, lakini Mungu atakutumia kubadilisha. Nami nakwambia, hata kila eneo nilipofika, nimeona mkono wa Bwana ukibadilisha watu. Hapa Morogoro nimeona Bwana akifanya mambo makubwa eneo hili la Chamwino, ambalo lilikuwa eneo watu wakija mahali hapa wanakimbia. Mtu akifanya kazi zake jioni ikifika saa 12 wanakimbia haraka kuondoka kurudi majumbani kwao, kwa sababu ni eneo lilikuwa la mauaji, ni eneo lilikuwa la ulevi uliopitiliza, ni eneo lililokuwa lisilofaa kabisa. Ninao watu hata kanisani humu, wengine walikuwa wapishi wa gongo wakubwa, wengine walikuwa ndio wanaoruka na ungo, wengi walikuwa ni majambazi wa kutisha, lakini wamempata Yesu. Leo na wewe umpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Funika macho yako unayetaka kumpokea Yesu sasa, ili upate haki ya kuwa mtoto wa Mungu. Funika macho yako, weka mkono kifuani mwako, nifuatishe sala hii. Sema: Bwana Yesu, nimekukimbilia leo, wewe uwe Bwana na Mwokozi wangu. Ninakubali kwamba nimekosea, nimekuwa chini ya udhaifu wa shetani, nimekuwa chini ya mateso na maonezi kwa muda mrefu, lakini leo nimesikia na nimejua ya kwamba mimi nina haki yangu. Naamua kukupokea Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Nafungua mlango wa moyo wangu na kukaribisha Yesu, ingia ndani yangu, niokoe Yesu, yabadilishe maisha yangu, nifanye niwe kama unavyotaka, katika jina la Yesu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Kuanzia sasa Mimi nimeamua kuokoka. Asante Yesu kwa kifo chako msalabani na kufufuka siku ya tatu. Naam Bwana, kupitia mauti yako umenipa uzima ulio mkamilifu. Leo nimeokoka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Sasa umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako ili kutunza wokovu wako. Jirani yako nafikiri kuna kanisa la kiroho na watu waliookoka, makanisa ya watu wanaohubiri wokovu kikamilifu, na msimamo wao ukiwatazama unaona umenyoka, hauna mapindo, wameokoka. Huyo ndio mchungaji anayekufaa. Ama kanisa ya kiroho, watu waliookolewa. Tafuta, utaona makanisa mengi ya kiroho, makanisa ya Kipentekoste. Basi lakini pia unaona namba zangu kwenye runinga hiyo zinapita hapo chini, utazisoma halafu ziandike, utanipigia. Nataka niombe sasa kifupi kwa ajili ya udhaifu. Wewe ambaye ni mgonjwa upokee uzima kwa jina la Yesu. Naomba nguvu yako ya uzima Yesu imhudumie baba huyu, mama huyu, kijana huyu, na apokee neema na uzima ulio mkamilifu kwa jina la Yesu. Iguse mikono yake, na atakapogusa mahali penye shida apokee uzima. Weka mkono mahali penye shida yako. Naomba sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Pepo toka, toka, toka kisukari, toka pressure, toka BP, toka aina yote ya utasa, kila aina ya mateso, ng'oka, ng'oka, toka nje kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka kwenye kifua, toka kwenye tumbo, toka kwenye kichwa, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwache huru sasa kwa jina la Yesu, uwe mzima na afya yako ikurudie sawa sawa katika jina la Yesu. Amen. Ndugu yako mwinjilisti mchungaji Dennis Peter Dennis Manyango kutoka Chamwino, Morogoro. Kama uko eneo la Morogoro, nakukaribisha kanisa na Nchunga liko Chamwino, karibu kabisa na ofisi ya CCM. Karibu. Na kama uko mbali na hapa, basi kama nilivyokuelekeza, Mungu atakubariki. Tena tuonane katika kipindi kingine. Barikiwe.